Haleluya. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza somo jingine linalohusu kanuni ya kupanda na kuvuna katika maisha yako. Haya maisha yana kanuni, haya maisha yana sheria. Na kuto kujua hizo kanuni, kuto kujua hizo sheria hazifanyi hizo sheria zisikuathiri. Kuna kanuni ambayo napenda sana tujifunze kwa sababu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kanuni ya kupanda na kuvuna. Hii ni kanuni muhimu sana ambayo ukiizingatia unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Maisha ni kama shamba au ardhi ambayo inatawaliwa na kanuni ya kupanda na kuvuna. Na katika maisha kuna kanuni, kuna sheria mbalimbali ambazo zinatenda kazi, mfano kama sheria hii ya kupanda na kuvuna. Na utendaji wa kanuni upo pale pale, haijalishi unaizingatia au hauizingatii, unaijua au hauijui. Unachopanda unavuna unachopanda, na kama ulivyopanda utavuna, iwe kwa wingi au kwa uchache, kwa kuwa maisha ni kupanda na kuvuna. Kupanda ni nini basi? Kupanda, kusudi la kupanda ni kuzalisha zaidi. Tunapopanda tunataka kuzalisha zaidi. Ndio maana unapanda mbegu moja unakuja kuvuna mwindi mzima, ili uweze kukidhi mahitaji yako yanayokuzunguka. Kuvuna ni matokeo ya kupanda. Kwa hakuna kuvuna kama hujapanda. Maisha yako yanatembea katika kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Ndio maana ni muhimu ukaelewa namna ya kufanya kanuni hii itende kazi katika maisha yako. Kuna mambo mengi watu wanategemea kuvuna. Kuna matokeo fulani ambayo unayategemea katika maisha yako. Kuna matokeo fulani ambayo unayategemea katika kazi yako. Kuna matokeo fulani ambayo unayategemea katika biashara yako. Una mategemeo fulani unayategemea kwa maisha yako kwa ujumla. Lazima uzingatie kanuni ya kupanda na kuvuna. Tutasimamia kifungu cha Galatia 6:7. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Manake msijidanganye danganye, msijifariji fariji kwamba umepanda mahindi utegemee kuvuna maharage. Usijidanganye, kile utachokipanda ndicho utakachokivuna. Usitegemee umepanda uvivu ukavuna mafanikio. Hapana, ukivuna uvivu unavuna umaskini. Mithali anasema mikono ya mtu mvivu huelekea umaskini. Na neno kwenye ile mstari anasema chochote, hajasema jambo fulani, anasema msijidanganye. Chochote katika maisha yako, chochote unachokifanya ni mbegu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya. Ili uweze kupata mavuno unayoyatarajia, ni lazima katika kupanda uzingatie mambo mbalimbali. Kama ambavyo mkulima katika kupanda ili apate kupata mavuno mazuri, kuna vitu ambavyo huwa anavizingatia. Hapandi pandi tu. Kwa hiyo hata katika maisha yako, ili uweze kupata matokeo sahihi, upate kupata mavuno sahihi, kuna vitu lazima uanze kuvizingatia kuanzia sasa. Sio unapanda tu ili mradi unapanda. You are not supposed to be careless in this life. Hutakiwi kuwa mtu wa vyovyote vyovyote kwenye haya maisha. Kila kitu ambacho unakifanya uwe na mentality ya kwamba hiki ninachokifanya, hiki ninachokisema, hiki ninachokitenda ni mbegu. Hiki ninachokifanya napanda. Ikiwemo kuchagua aina ya mbegu anayopanda. Atachagua mbegu iliyo bora, atachagua mbegu iliyo nzuri. Hatachagua mbegu iliyobunguliwa au imeharibika, hapana. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuvuna vizuri. Kwa hiyo hata katika maisha yako ukitaka kuvuna vizuri, kuna namna, kuna maisha utayatengeneza, kuna mtindo wa maisha, lifestyle utakuwa nayo, kuna namna utaongea, kuna namna utatenda, kuna namna utafanya. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwenye kupanda kuna kuvuna. Hasa kuna maeneo manne nataka leo tuyaangalie. Maeneo manne ambayo unatakiwa uyazingatie sana, kwa sababu ni maeneo makubwa manne ambayo tunapanda na tunavuna. Eneo la kwanza tutaangalia mawazo. Eneo la pili tutaangalia maneno, na eneo la tatu tutaangalia matendo. Eneo la nne tutaangalia utoaji. Haleluya. Maeneo manne ambayo unatakiwa uyazingatie kufuatilia kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Tunajifunza maeneo manne unatakiwa kuyazingatia ili uweze kuwa na maisha yenye mafanikio. Lazima uzingatie maeneo manne. Uzingatie mawazo, your thoughts, maneno, your words, Matendo, actions, utoaji, giving. Watu wengi wakifundisha somo la kupanda na kuvuna huwa wanaishia kwenye kipengele cha 4 cha utoaji. Lakini leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaendelea kuangalia vipengele vya muhimu vitatu. Tukianza na mawazo. Watu wengi wanadharau sana mawazo, lakini mawazo au wazo ni mbegu ambayo inaweza kukuletea matokeo, mavuno makubwa katika maisha yako. Wazo lilonalo usilidharau. Wazo lilonalo ni mbegu. Mawazo yako yanapandwa katika moyo wako, ndio yanashape maisha yako. Maisha yako unaoishi ni matokeo ya mawazo yako. Tunachokuona wewe leo ni matokeo ya mawazo yako. Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake. Biblia ya Kiingereza anaweka vizuri, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa vile unavyojifikiria ndivyo unavyokuwa. Kwa mawazo ni mbegu. Unapopanda mbegu ya unachokiwaza, unakivuna katika madhihirisho ya maisha yako. Unawaza nini? Jiulize, ni mawazo mangapi ni mbegu mbaya umeyaweka katika moyoni mwako? Ni mawazo mangapi unajifikiria mwenyewe mawazo negative ambayo umeyaweka kwenye moyo wako? Lazima uchunge sana mawazo yako, ukijua ni mbegu na ina mavuno na ina matokeo kwenye maisha yako. Huwezi ukawa na mawazo ya umaskini ukawa tajiri hata siku moja. Kama wewe unawaza mawazo ya umaskini, manake utaishia kuwa maskini, utavuna umaskini. Lakini kama unawaza mawazo ya kufanikiwa, utaweza kufanikiwa. Kama unawaza mawazo ya kushindwa, huwezi kushinda, kwa sababu mawazo ni mbegu. Ukipanda mawazo mabaya, unavuna mawazo mabaya. Ukipanda mawazo mazuri, unavuna mawazo mazuri. Usidharau wazo. Wazo ni mbegu. Biblia inasisitiza katika Waefeso 4:8, anasema mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo na staha, yote yaliyo na haki, yote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, haleluya, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Unaweza ukasema kifungu kwa nini amesema? Sio rahisi kufikiria mambo mazuri muda wote. You are supposed to train your mind. Unatakiwa ujitrain mwenyewe kufikiria vitu vizuri, kwa sababu bad things are happening in life. Vitu vibaya vinatokea katika maisha yako na zinakuprovoke kufikiria vibaya, lakini ukijua principle ya kwamba ninachokifikiria, hili wazo ninalo entertain, nitalivuna, you stop it. Unakuwa traffic wa mawazo yako kwamba hili hili ka, hili pita, hili ka, wazo baya ondoka, wazo zuri ka. You become a traffic of your thoughts. Kwa hiyo mawazo, mambo yote yaliyo ya kweli, Mungu ndo anasisitiza tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Yaliyo na staha tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Yaliyo safi tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Yenye kupendeza tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Ikiwapo sifa nzuri yoyote, sifa njema yoyote, jambo zuri lolote, tafakarini hayo. Why? Kwa sababu mawazo ni mbegu. Mungu pia anatumia kanuni hii kwa habari yetu. Hii kanuni ya mawazo na namna unavyofikiria, Mungu mwenyewe anaijua. Hata kwa habari ya yeye anavyotufikiria, anatufikiria vizuri. Ndio maana Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Haleluya. Ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, kuwapa nini mwisho? Kuwapa mavuno yaliyo mazuri. Anasema siwazi mawazo mabaya juu yenu, kwa sababu najua mawazo ni mbegu. Nikikiwaza juu yenu kibaya kitatokea, lakini nikikiwaza kizuri kitatokea kizuri. Anasema ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi mwisho ulio mkuu. Maana kuwapa nyinyi mvune kilicho chema. Hii kanuni mpendwa inafanya kazi, huwezi kuikwepa. Kanuni ya kupanda na kuvuna kwenye mawazo yako inafanya kazi, na mawazo yanahitaji nidhamu. Ndio maana nimesema uwe trafiki wa mawazo yako, ujue wazo gani unatakiwa uliruhusu, wazo gani unatakiwa ulistopishe. Mawazo yako ndio yanapelekea maamuzi yako. Jua unaanza na wazo, then you become a decision. Decision is what affects your life. Yale maamuzi yako ndio yanakuja yanaathiri maisha yako, ndio yanaleta matokeo, yanaleta mavuno kwenye maisha yako. Billy Graham alisema huwezi kuzuia ndege kuruka hewani, ila unaweza kumzuia kujenga kiota kwenye kichwa chako. Kwa maana yake hatuwezi kuzuia mawazo mabaya kuja kwenye akili zetu, lakini hatutaki kuruhusu hilo wazo likae ndani yetu mpaka lilete matokeo. Mawazo mabaya yatakuja, lakini flush them. Jambo la pili, maneno. Kila kitu Mungu alikiumba kwa neno. Haleluya. Hivyo maneno yako ni mbegu. Maneno yako unayapanda. Unavyoongea unayapanda.
Na ukipanda yanaleta matokeo. Maneno yako yana nguvu kubwa ya kuunda vitu katika maisha yako. Maneno yako yana nguvu kubwa ya kutengeneza vitu katika maisha yako. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Either ule matunda ya mauti au ule matunda ya uzima. Your word have life. Maneno yako yana uzima. The power of your tongue can either kill or bring life. Kwa hiyo nguvu ya ulimi wako inaweza ikaua au ikaleta uzima. Je, maneno unayoongea ni maneno aina gani? Mithali 13:2 anasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Maana yake mtu atakula mema kwa kile alichokipanda kwa maneno yake. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Haleluya. Kwa hiyo wewe unashiba matendo ya kinywa chako, matunda ya kinywa chako, mavuno ya kinywa chako. Unaongea maneno gani? Mithali 18:20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake mwenyewe. Maana unavuna maneno yako mwenyewe. Maneno yako unayojinenea yana nguvu ya kukufanya utende jambo fulani. Ndio maana sometimes huwa tunasema lazima uanze kujitia moyo mwenyewe. Jiangalie kwenye kioo useme this I can do it. Hii inaweza kufanya. Mimi sitakuwa chini. Mimi sio maskini. Mimi siwezi kushindwa. Mimi sitakata tamaa. Mimi nitapambana mpaka mwisho, mpaka nitafika. Mithali 16:26 anasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Kinywa chako kinaweza kukutia bidii. Kinywa chako kinaweza kikakuongezea uwezo. Kinywa chako kinaweza kikakuinua hata kama uko chini, kwa sababu maneno ni mbegu. Jambo la tatu, matendo yako. Matendo yako ni mbegu. Hapa ndo penyewe. Tumeanza na mawazo, mawazo yanaita maamuzi, maneno, maneno, then matendo. Matendo yako yanatengeneza tabia ambayo ndio inaleta mavuno katika maisha yako. Matendo yako ndio yanaamua maisha unaoishi au utakayoishi. Ni lazima uangalie vizuri unayoyafanya. Je, unafanya nini kwa ajili ya maisha yako? Je, unafanya nini kwa ajili ya watu wengine? Nakumbuka kuna siku moja kwenye kanisa ambalo tupo tunasimamia, nilikuwa kabla hilo kanisa halijaanzishwa, nilikuwa niko sehemu natembea tu. Nilivyokuwa natembea nikakutana na mama mmoja kwenye mitaa mitaa, nilikuwa nimetoka kwenye mitaa, nikakutana na mtu mmoja akanisimamisha. Huyo mama, samani samani auntie, samani, naomba utusaidie lift, tuna mama hapa ameshikwa na uchungu, utusaidie kumpeleka hospitali. Pale una haraka, nilikuwa na haraka na vitu vyangu na haraka. Okay, kwa sababu napenda kusaidia, yani napenda kutanguliza wengine kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikasimama, wakamleta huyo binti, kaingia, naenda hospitali gani? Wakaniambia okay, tunaenda hospitali fulani Mkonze. Okay, nikapeleka huko. Nimeondoka, nimesahau kabisa. Sasa wakati tunafungua hiyo tawi la kanisa ambalo tunalisimamia, akaja mmoja wa waumini waliokuja ni huyo dada ambaye kumbe mimi nilimsaidia. Yeye ananikumbuka, mimi simkumbuki kabisa. Kwa hiyo siku moja akanisimamisha, akasema walikuwa wamekuja karibia familia nzima. Na wenyewe walikuja tu kwa sababu aliyewashuhudia ni mtu mwingine. Wamekuja pale wakasimamisha, mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina. Hivi hujawahi kupita sehemu fulani fulani ukasaidia? Ndo akili inarudi sasa na flashback inakuja. Naambia ndo mimi na mtoto mwenyewe ndo huyu hapa. Kwa kweli tusaidia sana. Nikatafakari nikasema, kumbe matendo tunayotenda kwa watu wengine lazima tuwe makini, kwa sababu yule siku ile ningemkatalia angepata na jambo baya. Mfano mtoto angefariki kwa sababu ya kuchelewa kupata huduma yake ya uzazi. Anakuja kanisani anakuta mama mchungaji ndo huyu ambaye alinikatalia. Kwa kweli sidhani kama ingekuwa picha fulani hivi. Kwa hiyo matendo tunaowafanyia wengine ni mbegu. Je, unafanya nini kwa ajili ya maisha yako mwenyewe? Ni mbegu. Lazima uangalie vizuri yale unayofanya. Matendo yako ni mbegu na yana matokeo. Unavuna kile unachotenda kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya watu wengine. Mfano, huwezi kuvuna mafanikio na wewe ni mvivu. Yet we are dreaming, you're dreaming to be a very successful person and you raise.
No. Kama huna bidii, matendo yako hayaonyeshi bidii, huwezi kuvuna. Mithali 10 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono aliye na bidii hutajirishwa. Manake matendo yako unaojifanyia yanaamua matokeo yako. Matendo unaofanyia watu wengine yanaamua. Mithali 21:5 anasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, matokeo yake yanasukumwa na mawazo yako. Kwa matokeo yako, matendo yako yanasukumwa na mawazo yako. Yale unayoyawaza yanatengeneza matendo, yanatengeneza msukumo ndani yako. Isaya 3:10 anasema waambieni wenye haki kwamba watakuwa heri kwa kuwa watakula matunda ya matendo yao. Angalia ni matendo gani unayoyafanya, kwa sababu hayo matendo unayofanya hayaendi bure. Tukiachana na hesabu ambazo tutatoa kule mbinguni, kuna hesabu ambazo tunazianzia hapa hapa duniani, tunalipo hapa hapa duniani. Kisikia Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani, ndio kwenye principle ya kupanda na kuvuna. Unasikia malipo ni hapa hapa duniani. Huo ni msemo kwamba we don't wait mpaka tuende kule mbinguni. Hapana, kuna vitu vinatujibia hapa hapa. What goes around comes around. Kwa sababu kuna vitu vinatujibia hapa hapa katika kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo utakula matunda ya matendo yako. Matunda machungu au matamu? Hapana, matunda ya matendo yako. Unafanya matendo gani? Mithali 12:14 anasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Kwa mtu unashiba matunda, unashiba matunda, unashiba matunda ya kinywa chako na unarudishiwa matendo ya mikono yako. Je, ni matendo gani ambayo unapenda kuyafanya? Matendo gani ambayo unawafanyia watu wengine? Kwa sababu utavuna. Mithali 7:12, hii ndo inabeba zaidi, anasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo. Hii ni kanuni ya kupanda na kuvuna hapa, iko hidden, imejificha. Lakini kwamba mnachotaka watu wengine wawatendee, watendeeni wengine hivyo hivyo. Aha. Sasa tufikirie mambo gani ambayo tunawafanyia wengine. Try to think. Fikiria tu kwa dakika kadhaa, mambo gani ambayo unawafanyia wengine. Basi jua kabisa hakuna excuse kwamba yale unawafanyia ndio utakaofanyia. Ndio maana lazima tujenge tabia ya kufanyia mambo mema. Kumbuka katika haya maisha Mungu anatenda kupitia watu. Mungu ashuki mwenyewe. Mungu anatumia watu kutujilia sisi, kutujibia sisi. Kwa hiyo yale unaowafanyia watu wengine, Mungu atashindwa kwa sababu hawezi kuviolate neno lake. Hasa Mungu analiangalia neno lake kulitimiza. Basi kwa Mungu ashuke mwenyewe, anatumia watu. Watu unawafanyia vitu gani? Watu unawatendea vitu gani? Hivyo unavyowatendea, hakuna muujiza ambao utatoka Mungu afanye vice versa, kwa sababu vile unavyowatendea neno lake limeshasema mnachotaka wawatendee watu wengine watendeeni nyie kwanza. Plant a seed for good deed to other people. Panda mbegu ya matendo mema kwa watu, kwa sababu hayo ndio yatakurudia. Kwa hatutendi mema kwa ajili ya watu, tunatenda mema kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa sababu yale tunayoyatenda ni mbegu ambayo tutayavuna. Haleluya. Kila unachotaka kipo kwa mtu fulani. Chochote unachotafuta kwenye maisha kipo kwa mtu fulani. Ndio maana ili tuweze kupata tunachotaka katika maisha, lazima tupande mbegu kwa kuwafanyia watu wengine. Na matendo yako, mavuno hayaishi tu kwako. Kwenye matendo mavuno hayaishi tu kwako, yanaenda mpaka kwenye kizazi chako. God forbid. Yanaenda mpaka kwenye kizazi chako. Kwa hiyo unachotenda wewe leo kitaenda mpaka kwenye kizazi chako. Try to think. Maisha gani unayoyaishi? Kwa sababu unayoyaishi leo yataenda mpaka kwenye kizazi chako. Matendo yako unayoyatenda leo yataenda mpaka kwenye kizazi chako. Kuna msemo mmoja huwa naupenda. Unasema kwamba anything you do it can be private but not personal. Chochote unachokifanya inaweza kikawa ni binafsi, umefanya mwenyewe, lakini hakiwezi kuwa cha kwako tu. Anything you do it can be private but not personal. Chochote unachokifanya kinaweza kikawa private, kinaweza kikawa cha kwako binafsi, lakini hakikuaffect wewe tu. It's not personal, ina affect even your generation. Kuna muda inabidi ujizuie. Kwa nini? Not because of you, because of your kids. Sio kwa ajili yako tu, kwa sababu ya watoto wako.
Kuna muda inabidi ujizuie kwamba mimi sitafanya hili tendo baya, si kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya kizazi changu. Mimi sitafanya hii tabia mbaya, sio kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya kizazi changu. Mimi sitafanya hii sio kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya kizazi changu. Kwa sababu chochote ninachokifanya, it's private, it's okay, it's private, but it's not personal. It's going to affect my generation. So what am I supposed to do? I'm supposed to prevent myself from doing it. It can feel good while you're doing it yourself. But the time you see the harvest, it won't be good anymore. Kwa inaweza ikawa nzuri ukiwa unafanya mwenyewe, unajua yeah, nafanya tu kwa raha zangu, kwa starehe zangu. Lakini utapoanza kuona mavuno kwenye kizazi chako, hutapenda kile ulichofanya. Matendo yetu tuyaangalie huko. Na kuna wakati niliwaza, kwa nini Biblia inasema tuwatendee mema adui zetu? Sometimes you can see this is not easy, God. This is not simple. Mungu, hii sio rahisi. Mtu anakufanyia mambo mabaya alafu Biblia inakwambia mtendee mema adui yako. Oh my Jesus. Luka 6:27 anasema, lakini nawaambieni ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wao wanaowachukia. Wakati naendelea kutafakari hili neno, Roho Mtakatifu ndo akasema hii inasimamia katika principle, katika kanuni ya kupanda na kuvuna, kwa sababu matendo yako ni mbegu. You can be doing to your enemy, but you're not doing to your enemy, you are doing that to yourself. Hujanielewa. Hicho unachokifanya unahisi unamkomoa adui yako, humkomoi adui yako, unajikomoa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya hii kanuni ya kupanda na kuvuna, ambayo unachokitenda hutendi kwa ajili ya unayemtendea, unachokitenda unatenda kwa ajili yako mwenyewe. Kwa it does not matter it's an enemy, it's a friend. Haijalishi ni adui yako au ni rafiki yako, chochote unachokitenda ukitendi kwa ajili yako, ukitendi kwa ajili ya mtu mwingine, unakitenda kwa ajili yako, though you are doing to them. Kwa hiyo unapomtendea mema adui yako, hiyo umepanda mbegu ya kukujilia wewe, kwa sababu ukimlipa mabaya adui yako, it come back to you, itakurudia wewe mwenyewe tena. Ndio maana Yesu alisisitiza, watendeeni mema, pandeni mbegu. Oh, unachokifanya sio kwa ajili ya adui yako. Wake up brother, unachokifanya ni kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kuanzia leo maadui zako utabadilika namna unavyowachukulia. Watendee mema, unajua you are doing it for yourself. Nikapata jibu kwamba tendo unaofanya umfanyii adui, unajifanyia mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya.